أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل في كتابه وهو أصدق القائلين: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, hakika Allah subhanahu jalla jalalu rafaa makanata as-sala, amenyanyua cheo cha sala, wajaalaha ruknan min arkani din, na amezifanya sala kuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini. As-sala tarikuha mamqutun wa ala ghairi al-islami yamut, mwenye kuacha sala, mwenye kuiwacha sala, basi huyo amelaaniwa na akifa anakufa hali ya kuwa si Muislamu, kwa maana hapewi taufiki ya tauba, kwa maana hapewi taufiki ya tauba na kurejea kwa Allah subhanahu jalla jalalu. وحينما يستيقظ الإنسان من نومه فأول ما يلتقي به من العبادة الصلاة. Na mwanadamu anapoamka kutoka katika usingizi wake, jambo la mwanzo analokutana nalo basi ni sala. Allah subhanahu jalla jalalu anabainisha hayo katika kitabu chake alipokuwa akielezea Allah subhanahu jalla jalalu akielezea adabu za kwenda kuwasalimia watu, basi miongoni mwa nyakati zilizokuwa zimekatazwa kama alivyosema hivyo katika surati Nur aya ya 58, akasema Allah subhanahu jalla jalalu min qabli salati al-fajr. Na vile vile katika nyakati zinazokatazwa kwamba mtoto asiingie ndani au mtu asipite ndani mpaka abishe hodi, basi ni kabla ya sala ya alfajiri. Akasema Allah subhanahu jalla jalalu, ya ayuha alladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha thalathu awratin lakum. Allah subhanahu akasema, enyi mlioamini, wanaotaka kuingia katika vyumba vyenu, katika wale mnaowamiliki au vile vile na watoto wenu ambao hawajafikia baleghe, lakini wanataka kuingia katika vyumba mnavyolala, basi wabishe hodi nyakati tatu muhimu sana. Hizo nyakati ni lazima wafundishwe kubisha hodi. Ya kwanza kabisa Allah subhanahu asema min qabli salati alfajr, ni kabla ya sala ya alfajiri, kwa sababu mwanadamu anapoamka cha kwanza anachokutana nacho ni sala ya alfajiri. Na sala ya alfajiri ni sala yenye fadhila kubwa na ni sala yenye ubora mkubwa. Allah subhanahu jalla jalalu Amezitaja sala zote, alafu akasema sala ya alfajiri mashuhuda, inashuhudiwa. Akasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Aqimi sala, simamisha sala, liduluki shamsi, jua linapokuwa limekengeuka kidogo wakati wa dhuhuri, ila ghasaqi llaili, kupitia alasri kwenda mpaka wakati wa kuzama kwa jua, napoingia kiza cha usiku, wakati wa magharibi na isha. Wa qur'ana alfajri, na vile vile wakati wa sala ya alfajiri. Inna qur'ana alfajri kana mashhuda, hakika sala ya alfajiri huwa inashuhudiwa na malaika. Katika riwaya ambayo ameipokea Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwamba huwa wanakutana malaika wa usiku na malaika wa mchana wakati wa swala ya alfajiri. Wakati wa alfajiri wanakutana malaika wa asubuhi na malaika wa mchana na wa usiku, wanabadilishana ile shifti yao. Na wakati wa alasiri wanakutana, wanabadilishana kwa sababu jioni inaingia. Sasa ndio ikaambiwa hii sala ya alfajiri, inna qur'ana alfajiri kana mashhuda, kwamba sala ya alfajiri inashuhudiwa na malaika. Wama faidatu shuhudi almalaika, wama faidatu mushahadati almalaika lihadhihi sala, na nini faida ya malaika kuwa wanaishuhudia sala hii? Faida yake anna Allah ta'ala yas'aluhum wa huwa a'lamu bihali ibadi, Allah mtukufu anawauliza wale malaika naye anajua hali ya waja wake. Kaifa taraktum ibadi, vipi mumewaacha waja wangu? Yaqulun, wale malaika huwa wanasema ji'nahum wa hum yusallun, tumewajia hali ya kuwa wanasali. Wataraknahum wa hum yusallun, na tumewaacha vile vile hali ya kuwa wanasali. Allahumma ighfir lahum ila yaumiddin, Mwenyezi Mungu wasamehe watu hawa mpaka siku ya Kiyama. Wa duau lmalaikati mustajabu, na dua ya malaika ni yenye kujibiwa. Fayudhkaruna bikhairin inda Allahi ta'ala, watu hawa wanaosali alfajiri basi wanatajwa kwa kheri kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Fayuhibbahum Allah, Allah subhanahu wapenda. Na ikiwa wanatajwa mbele ya Allah kwa kheri, Malikul Muluk, mfalme wa wafalme, Jabbaru samawati wal ard, ingwa mtengenezaji alozishinda mbingu na ardhi, Allah dhul khazain almumtali'a, Allahu alladhi la yaftaqiru abada, Allah ambaye mwenye hazina zilizojaa, Allah ambaye hafukariki milele. Halafu inamjia habari, bali anapewa taarifa ya kwamba kuna waja wameachwa hali ya kuwa wanasali, na walivyoendewa walikutwa wanasali. Halafu na malaika hawa ambao ni atharu makhluqati llah, miongoni mwa viumbe ambao wametoharika, ambao ni wasafi zaidi, wanawaombea wale watu, wanawaombea istighfari na wanawaombea maisha yaliyokuwa bora. Kama ambavyo sala alfajiri ni farq, ni qiyasun fariqun baina an-nifaqi wal iman. Sala alfajiri ndiyo kiwango, ndiyo mfano, Ndiyo mizani, ndiyo kipimo cha kupambanua baina ya unafiki na imani, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha kwamba athqalu salawati inda almunafiqin salatu lfajri, miongoni mwa swala ambazo ni nzito sana kwa wanafiki ni sala ya alfajiri. Wanafiki sala inayowashinda ni sala ya alfajiri. Sala alfajiri hawaiwezi. Na kwa ajili hii hata shaitan anapokwenda mwanadamu kulala, basi cha kwanza anachojitahidi shaitani huwa ni kujitahidi ampitishe yule mtu asije akaenda akaisali sala alfajiri. Anapolala mwanadamu, idha nama ahadukum yaqidu shaitan ala qafiyatihi thalatha uqad, anapolala mmoja wenu, basi sheitani huwa anakuja kutia mafundo katika kichwa chake, afunga mafundo matatu, na katika kila fundo akipiga akipuliza anasema nam, lala, urqud wala tastayqidh, lala wala usiamke. Urqud wala tastayqidh, lala wala usiamke. Urqud wala tastayqidh, lala usiamke. Fa idha stayqadha al-insan, atakapoamka mwanadamu, wa dhakara Allah ta'ala, na akamtaja Allah mtukufu akasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, akamshukuru Allah subhanahu kwa kuamka salama, inhallat uqda, huwa inafunguka fundo moja. Thumma idha qama watawadda, anapoamka alafu akaenda kutia udhu, inhallat uqda, huwa linafunguka fundo la pili. Wa idha qama yusalli inhallat uqda, na anapoamka akawa ameenda kusali, basi huwa inafunguka fundo la tatu na la mwisho. Fayusbiha nashita, basi yule mtu huwa anaamka akiwa ni mchangamfu katika ibada, ni mchangamfu katika kutafuta riziki, ni mchangamfu katika ilmu, ni mchangamfu katika kila jambo lenye kheri. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, burikati ummati fi bukuriha, kwamba umma huu umebarikiwa pale ambapo unapokuwa unaamka mapema. Watu wakiamka mapema, basi pale ndio baraka za Allah zinapatikana. Ama kama hakuamka bwana yule akaendelea kulala, sala alfajiri ikampita, basi fayusbiha kaslana khabitha nafsi, huwa na inamkuta asubuhi yule bwana akiwa ni mvivu kweli kweli, na nafsi yake tayari imeshachafuka. Walidhalika yuqal, na kwa ajili ya hiyo ndio maana imesemwa kwamba inapoamka asubuhi kuna majeshi mawili yanatoka, kuna hizbu mbili zinatoka. Hizbullah, kundi la Allah, ambalo kundi hili yahmilu rayat alislam, kundi hili linakuwa limebeba bendera ya Uislamu, shamikatan samiqatan aliya, bendera imesimama. Wa haula hum man yusalluna salata alfajiri fi jamaa, hawa ni wale ambao wanasali sala alfajiri kwa jamaa. Wa hizbun, na kutoka kundi lingine, yahmilu rayata shaitan, kundi lile linakuwa limebeba bendera ya shaitani na linaongoza katika shaitani. Basi hizbu hii ni wale ambao la yaqumuna lisalati alfajiri, hawasimami kwa ajili ya kusali sala ya alfajiri. Kama ambavyo mwenye kutoka kwa ajili ya sala ya alfajiri anakuwa amepata amani kutokana na kiza cha siku ya Kiyama. Allah subhanahu jalla jalaluhu anatuhadithia Kwamba siku ya Kiyama si kila mmoja atapata nuru. Allah anahadithia kwamba si kila mmoja atapata nuru. Nuru ataipata waumini siku ambayo atakaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walioamini, rabbana atmim lana nurana waghfir lana, Mola wetu tutimizie nuru yetu. Nuru hapati kila mmoja. Sasa miongoni mwa asbabi za mtu kupata nuru siku ya Kiyama ni mtu kuamka kwenda msikitini wakati wa kiza, wakati wa alfajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, bashiri almashaina fi dhalami, bashiri almashaina ila almasjidi, bashiri almashaina fi dhalami ila almasajid binurin tammin yawm alqiyama, wabashirie wale wenye kupita katika kiza, wabashirie wale wenye kupita katika kiza cha usiku wakiwa wanaenda zao misikitini, kwamba watapewa nuru iliyokamilika siku ya Kiyama. Na hapo wale wengine watawaona watu wamekaa na nuru iliyokamilika, watasema undhuruna, tungojeni, naktabis min nurikum, tunataka mtupe na nyie nuru yenu kidogo. Qila rji'u waraakum faltamisu nura, patasemwa na nyie rudini duniani mkatafute nuru yenu, rudini mkasali sala za alfajiri kwa jamaa, rudini mwende misikitini tena wakati wa kiza cha usiku, mutembee kama tulivyotembea sie. Binurin tammin, wao wamepewa nuru iliyokamilika, nuru iliyotimia. Fabushra, hiyo ni bishara njema. Watuba, na uzuri ulioje, liman yamshi, kwa yule ambaye anatembea, fi dhalami alfajri, katika wakati wa kiza cha usiku, liyaruha ila almasjid, anakwenda zake msikitini, amewachukua na familia yake, amewachukua na watoto wake, amewahimiza kwa ajili ya sala alfajiri, halafu akenda akawaacha msikitini wakasali. Bushrahu, bishara yake njema iliyoje, watubahu, na uzuri ulioje. Bila shaka Allah subhanahu jalla jalalu atamwandikia yale yaliyokuwa ya kheri katika dunia na atamwandikia yale yaliyokuwa ya kheri katika akhera. Kama anna alqaila yaqul, msemaji huwa anasema, la tazalu ahdhiyatu musalli alfajri, la tazalu ahdhiyatu musalli alfajri talma au afdal min tijani almuluki wa hum naimina au naimuna fi asirratihim. Semaji anasema ya kwamba inaendelea viatu vinaendelea kuwa viatu vya walosali sala alfajiri, viatu vya wenye kusali sala alfajiri ni bora kuliko mataji ya wafalme waliolala katika vitanda vyao. Wayaqulu qail, na anasema msemaji, min an tanama min an tatawadda wayatira naumuk afdal lak min an tamuta walam tusalli alfajra. Anasema kuliko wewe kulala, kuliko yani kutia kwako udhu usingizi wako ukaruka, ni bora kuliko roho yako ikaja ikaruka na wewe hujasali sala alfajiri. Bora usingizi wako uruke lakini umesali sala alfajiri kuliko roho yako ikaja kuruka hali ya kuwa bado hujaisali sala alfajiri. Inataka watu washamiri himma, wajitahidi waingie katika misikiti na warudi misikitini sala za alfajiri, Kama ambavyo watu wanasali sala ya dhuhuri misikitini na kama ambavyo watu wanasali sala za alasiri msikitini, ndivyo hivyo hivyo inavyotakiwa wakasali sala za alfajiri msikitini. Amka ndugu yangu, nenda kasali kwa ajili ya faida ya akhira yako na kwa ajili ya faida ya dunia yako na kwa ajili ya kupata radhi za Mola wako. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.